Nyingi waandishi wa habari mmekuwa mkiandika, mkielimisha wananchi kuhusiana na uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini leo mmeona ni siku nzuri kuja kutekeleza kwa vitendo yale ambayo kila siku mmekuwa mkielimisha jamii kuhusiana na utunzaji wa vyanzo vya maji. Ni eneo ambalo tulishaweka alama za ndani ya hifadhi ya mto, hawapaswi kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwa ni pamoja na kilimo, kufanya makazi ndani ya eneo hili. Tunapoweka beacon tumekuta kuna mazao ambayo tayari yapo. Sasa kwa busara hatungeweza kuyafyeka, ila tumekubaliana nao wanavyoondoa haya mazao hawatarudia tena na shughuli hizi za kilimo ambazo tumeziona. Tumeona kuna miwa, kuna mahindi.
Sisi tulishapokea elimu kutoka bodi ya Wami-Ruvu, tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba kupeleka elimu kwa wananchi kuepuka hii mita 60 ambayo tayari imeshapimwa kwa ajili ya utunzaji wa mazingira nani ndani ya vyanzo vya maji. Lakini kama mnavyoona wakulima bado wanang'ang'ana kwa sababu maeneo yao wanaamini kwamba labda ni yao, hawajui kwamba kuna serikali ambayo inasimamia vitu ambavyo vitawasaidia wao kuelekea kwenye vizazi vijavyo. Ujio wenu tumeshiriki kupanda miti vizuri, miti 150 kama hivi.
Ilikuwa ni kupanda miche 200 na tunafanya hivi kwa kutimiza kauli mbiu ya mwaka huu ambayo nasema waandishi wa habari na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa leo hii sisi Morogoro tukasema tufanye maadhimisho haya kwa kupanda miti na tunashukuru sana watu wa bonde la Wami kwa namna ambavyo wamejitoa, wametupatia miche 200 na tumekuja tumeipanda. Nadhani haya ndio maelekezo sasa ambayo tunafanya kwa vitendo, hata maelekezo ya rais wetu, makamu wa rais na waziri mkuu ambao mara nyingi tumekuwa tukiwaona wanapigia kelele swala la upandaji miti na utunzaji na uhifadhi wa mazingira.
Sisi waandishi wa habari kwa pamoja tumeungana na kuja kwenye mto huu kwa ajili ya kupanda miti katika kusapoti swala zima la utunzaji wa mazingira, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji ni jambo la muhimu, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yakitokea, waathirika ni watu wote. Waandishi wa habari sio kwamba tutanusurika inapotokea changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.